A'udhu billahi minash shaitani rajim. Rabbana amanna, Mola wetu tumeamini. Haya maneno Allah subhanahu wa ta'ala anatusimulia maneno waliyosema wale wanafunzi wa Nabii Isa alayhi salam, baada ya Nabii Isa alipohisi kwa watu wake kuna kufuru, kama tulivyoona ya nyuma, falamma hasa Isa minhum al-kufra, akasema kala man ansari ila Allah, qala alhawariyuna, wale mahawari wakasema nahnu ansarullah, sisi ni watetezi wa dini ya Allah. Amanna billahi wa shahada bi anna muslimun, tumemwamini Allah na wewe Isa shuhudia kwamba sisi ni Waislamu au ni wanyenyekevu. Wakaendelea kusema hivi baada ya kusema hilo, Rabbana, Mola wetu, amanna, sisi tumemwamini Isa na tumeamini Injili aliyokuja nayo. Rabbana, Mola wetu, amanna, tumeamini, bima anzalta, yale uliyoyateremsha kwa Nabii Isa tumeyakubali yote. Wattabana rasula, na pia tumemfuata mtume wako Isa. Tunachokuomba, faktubna ma'a shahidin, tuandike sisi pamoja na mashahidi. Rabbana, Mola wetu, amanna, tumeamini, bima anzalta, kile ulichokiteremsha kwa mtume wako Isa tumekukubali yote yale kwenye Injili. Wattabana rasula, na pia tumemfuata mtume wako Isa. Tunachokuomba, faktubna ma'a shahidin, tuandike sisi pamoja na mashahidi, tuwe pamoja nao. Kwa nini waseme hivi? Kwa sababu maneno yanavyoonyesha tokea nyuma kwamba Nabii Isa alayhi salam alihisi kwamba sasa kutakuwa na papatu. Ndio maana akasema alipohisi Isa kwa wafuasi wake kuna kumkataa, ilibidi aombe msaada kwa kuuliza, nani atakuwa msaidizi wangu wa kunitetea mimi katika kushirikiana kuitetea dini ya Allah. Walikubali wanafunzi, lakini walikuwa wanajua kwamba nao watakaposhirikiana na Isa kwa hiyo kesi, wanasema Waswahili, msiba nao utawahusu. Kile ambacho kilikuwa kimekusudiwa kufanyiwa Isa na wale wafuasi, basi wale watakaojaribu kushirikiana na Isa walijua kwamba na sisi msiba utatuhusu. Kwa hiyo wanakubali, wanamuomba Allah, tuandike tuwe pamoja na mashahidi, manake hata kama tutakufa. Manake Isa walitaka kumuua kwa ufupi, walifanya mbinu za kumuua. Mayahudi alaihim laanatullahi alaihim walitaka kumuua kwa sababu wao hawajamkubalipo Isa alayhi salam, walikuwa wanajua ni mtoto wa zinaa tu wao. Kwa hiyo wanafunzi wakasema, tuko nawe katika kunusuru dini ya Allah, tena shuhudia ya kwamba sisi ni wanyenyekevu, lakini kwanza tunamuelekea Mola wetu, Rabbana amanna bima anzalta, tumeamini yote uliyoteremsha, wattabana rasula, tumemfuata mtume wako Isa, faktubna maa shahidina, tuandike sisi pamoja na mashahidi. Wakala alhawariyuna kadhalika, walisema wale wanafunzi wa Isa alayhi salam vile vile Rabbana amanna, Mola wetu tumeamini, bima anzalta, ulichokiteremsha, min alinjili, katika Injili, wattabana Isa alayhi salam, na tumemfuata Isa rehma na amani juu yake. Faj'alna ma'a shahidina, tujalie sisi tuwe pamoja na mashahidi wale walioshuhudia bilhaqi, katushuhudia haki, alladhina amanu bika, ambao wamekuamini wewe, wa birusulika, na wakawaamini mitume wako, tujalie tuwe pamoja nao. Wakala alhawariyuna, wakasema wanafunzi wa Nabii Isa kadhalika vile vile wakasema, rabbana amanna, Mola wetu tumeshaamini, bima anzalta, yale yote uliyoyateremsha, min alinjili, katika Injili, wattabana Isa, na tumemkubali kumfuata Nabii Isa alayhi salam. Faja'alna, tujalie sisi maashahidina bilhaqi, Tuwe pamoja na wale wenye kushuhudia haki, alladhina amanu, ambao wameamini, bika, kukuamini wewe, wa birusulika, na kuamini mitume yako. Kwa hiyo kilichotokea, wa makaru, wakafanya hila. Mayahudi wakafanya hila za kutaka kumuua Isa. Wa makara Allahu, na Allah na yeye akapindua hila zao. Kilichotokea ikawa ule usemi wa Kiswahili, mchimba kisima aingia mwenyewe. Wa makaru, wakafanya hila, wakafanya mbinu zao za kutaka kummaliza Isa. Wa makara Allahu, na Allah alipindua mbinu zao. Au wa makaru, walifanya hila, wa makara Allah, na Allah akafanya hila zake na yeye. Kwa hiyo ikawa kuna ushindani, sijui zipi zitashinda. Wallahu khairul makirina, siku zote Allah ni mzuri sana wa kupindua hila. Au wallahu khairul makirina, Allah ni mzuri zaidi wa kufanya hila. Tupo pamoja? Wamakaru, wakafanya mbinu au hila za kutaka kumuua Nabii Isa. Wa makara Allahu, na Allah akapindua mbinu zao au hila zao. Au wamakaru, wakafanya hila, wa makara Allah, Allah naye akafanya hila zake. Wallahu khairul makirina, na Allah akawa ni mbora wa kufanya hila au wa kupindua hila zao. Wa makara alkafiruna, walifanya hila makafiri, min bani Israila, katika watoto Israil, haithu saau, pale walipohangaika, fi katli Isa, katika suala la kumuua Isa alayhi salam. Famakara Allahu bihim, Allah akapindua mbinu zao, au famakara Allahu, akafanya hila zake Allah bihim, kuwafanyia na wao. Fatarakahum fi dhalalihim, kwa hiyo akawaacha kwenye upotovu wao vile vile. Wa alqa shabaha, na akaingiza mfanano Isa wa sura ya Isa alayhi salam, ala rajulin akhar, kwa kijana mwingine. Wallahu khairul makirina, na Allah ni mzuri wa kupindua mbinu. Liannahu la ashadda, kwa sababu hakuna aliyezidi au mwenye nguvu mimmakari kuvipita vituko na mbinu za Allah Taala mtukufu, biaadaihi, kwa maadui zake. Kwa hiyo kilichotokea, wao wakafanya hila zao, wakapanga mipango yao ya kutaka kumuua Isa, michongo yao wakapanga na ilielekea vizuri, kwa sababu walitingia katika mmoja katika wanafunzi 12 wale, alikubali kutapeliwa au alikubali kuhadaiwa na Mayahudi kwa kupewa vipande vya dhahabu kumtosa Nabii Isa alayhi salam. Siku zote wanasema kikulacho kimo ndani ya nguo yako, na inasemekana ni Yuda katika wanafunzi wake akiitwa Yuda. Huyu ndiye ambaye alimsaliti Nabii Isa alayhi salam. Alipanga na Mayahudi wakasema, wakapanga vizuri, akaambia sasa mimi nitaingia nyumba fulani, ndipo walipo, basi mtakaponiona mimi pale nitakuashirieni nyinyi muingie, mukiingia mtakayemkuta mtamuona itakuwa yupo ndio huyo. Basi naam, kilichotokea bwana mkubwa aliingia kwenye nyumba ambayo Nabii Isa alikuwa yumo. Alipoingia akawabonyeza kwamba jamani, yumo tayari, njoni. Bas walipoingia, Allah alichokifanya katika ile nyumba, alitia kiza, kiza kabisa, akamnyanyua mtume wake. Halafu yule jamaa aliyekuwemo sasa akavishwa sura ya Isa alayhi salam, wakambaniza misumari yeye, wakasema wamemuua Isa, wamemsulubu. Kumbe waliomuua ndo huyo, na wakamsulubu huyo huyo mwanafunzi, si ndo mchimba kisima, anaingia mwenyewe. We Allah mjinga, amwache mtume wake amsaliti kiasi kama hicho? Sio Kitu hakiwezi kutokea. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotaka kuuawa na yeye, kilitokea nini? Allah alimwacha? Hakumwacha. Shapanga mbinu zao, kampa michongo yote, ambia bwana, usiku wa leo watu wanakuja kukuua. Kwa hiyo ninachokwambia kuanzia leo usilale katika kwanza leo usilale kitandani kwako. Alafu leo sepa. Tupo eh? Basi Mtume alisepa kweli. Akamwambia Sayyidina Ali, lala wewe kitandani kwangu, tena jifunike shuka mwanzo mpaka mwisho. Ndio ile wa makaru eh? Wa makara Allah. Wao ushafanya makaru yao, washawapa kila kijana panga, shazunguruka nyumba, na yeye anafanya makara yake, anaambia nani Ali, lala wewe. Kwa sababu alikuwa anajua kwamba wale wahuni walikuwa wakipiga chabo kupitia tundu za mlango, wanapiga chabo, yupo kalala. Ndio maana akamwambia Sayyidina Ali, lala wewe tena jifunike mwanzo mwisho. Kwa wakipiga chabo wanaona mtu yupo, wanajua kalala yupo. Kumbe mwenyewe la hajalala, naye anawasoma tu. Ulipofika muda katoka pale pale mlangoni. Tena kwa lugha ya sasa tutasema Mtume sallam aliwaonyesha nini ile wanasema surprise. Surprise ya nguvu ambayo mie na wewe hatuwezi kufanya, kuonyesha kwamba Mtume sallam kitu hofu kwake hakuna za upumbavu upumbavu. Maana kama mimi na wewe uambiwe bwana askari ushazunguruka nyumba yako, shekhe, utakuwa kushajikojolea sana, ushajinyea sana, moyo unapiga, pengine kushajitia mavumbi kwa kupanda juu ya dari. Mtume alichokifanya alitoka akisoma Yasini mpaka aya 9, wajalna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda faghshaynahum fahum la yubsiruna allahumma ya man nuruhu fi sirrihi wa sirrihi fi khalqihi ikhfiyani min a'yuni an-nadhirina wa qulubi al-hasidina wal baghina kama akhfaytahu ar-ruha fil jasad innaka ala kulli shay'in qadir. Alipokwisha kupiga kitu chake katoka pale pale. Bwana mkubwa mmoja ahutubia Abu Jahal, ati huyu jamaa anasema eti mkifa mtafufuliwa, ati mmeandaliwa moto, wengine waambiwa bustani kuambia. Mtume katoka ambia ndio mimi nasema hivyo. Katoka ambia ndio mimi nasema hivyo. Lakini hawamuoni. Mwisho wake wakaanza kutoka denda, wakasinzia pale pale. Wewe wafanyaje hapo? Si ndio watu ambio nyingi tu. Yeye hakukimbia tu, alichofanya aliyeka na ushahidi kuwaonyesha kwamba nyie hamna lolote, mimi nimepita hapa hapa. Kila mmoja kamwekea mchanga wa kichwa. Wewe unaweza hivyo? Eti jamaa ndo kashasinzia, alafu wajua kutaka kuua ukachukue mchanga, si ndio utaweza, si ndio atashtuka huyo atamka. Kawatia michanga ya vichwa wote. Alafu katafuta pahala kaenda. Mpaka jua linawapiga la meno. Jamaa akichungulia anashtuka, yupo bado. Mpaka kufika jamaa na kuja kunyanyuka, unamuona da, kumbe sie yule Ali. Kila mmoja ana michanga kaja. Anambia jamaa khabithi katutia michanga, ukapita hapa hapa. Kufukuza na huku na huku na kutafuta watu waliokuwa wapelelezi. Walikwenda mpaka sehemu ambayo mtume kajificha kweli. Na halikuwa pango la kujificha kusema ukweli, lakini kuonyesha kwamba Allah hamsaliti mtume wake, alimlinda. Jamaa akawapeleka mpaka kwenye pango, kasimama juu, anawaambia miguu imeishia, huyu atakuwa kaingia humo. Jamaa walitaka kumuua, akamwambia tumekulipa pesa nyingi, usiletee ujinga bwana. Wewe unaonekana humu kweli mwa kujificha mtu humu. Tumekulipa pesa, tuambiwa mtu mzuri sana, una elimu ya kwa jambo, unakuja kutuambia kaingia humu, yaingiaje akilini? Wanachungulia. Sayyidina Abubakar asema kuna wakati asema jicho lake na Abu Jahali limekutana vitu, kabidi alie sana.
Mtume salama amuuliza, haya Abu Bakar walilia nini? Asema, bwana ya Rasulullah, nimekutana uso na macho, tumetizamana na Abu Jahal, mimi naona katuona. Kaambia Abu Bakari, we aw ma qara'ta qawla Allahi wa tarahum yandhuruna ilaika wa hum la yubsiruna, haujasoma we ile aya isema utawaona kama wakutizama, kumbe hawaoni, hawajakuona hao. Na kweli yeye mwenyewe anatizama aogopa, maana Allah alilitia kiza lile pango, mwenyewe anachungulia anaogopa asije akatoka chatu humu ikaja ikawa balaa. Kumbe pango lala halina kiza, ni la kutoka huku ukapita ukaenda mbele. Kwa hiyo na hichi ndio kilifanyika kwa Nabii Isa alayhi salam. Wale waliopanga mbinu, mmoja wao ndiyo kilichomkuta kile kile walichokipanga. Allah mtume wake kamchukua kampandisha mbinguni. Sema ati kamuua Isa, wamemsulubu we. Halafu ile imani zao tu wanazoamini, basi wengejiongeza zaidi, basi wengejua kwamba hicho kitu hakiwezi kufanyika. Manake wao wanaamini kwamba yule mwana wa Mungu, si ndio? Hebu nikuulize wewe, usinijibu, jijibu mwenyewe. Mwanao wewe, tupo eh? Aje mtu atakamuua, na huyo atakamuua, wewe wamweza kumfikisha na kumbirigisa utakavyo, wamwacha akamuua eh? Kuna mtu aja hawatopushe mbali eh? Mwanao tena kipenzi, mtu atakamuua, na huyo anayetaka kuua wewe, yani kwako ni kama sisimizi, tunaweza ukafikicha hata sauti isitoke, utamwachia mpaka amuue mwanao. Sasa huyu mwasema mwana wa Mungu, yani Mungu amwache mwanawe. Hicho kitu yani kujiongeza tu, ukijiongeza tu basi unajua kwamba hicho kitu hakiwezi kuwa.
Mwalimu, ile dua tuliyosoma hapo ndio aliyosoma Rasulullah wakati wa kutoka nje pale.
Na
Ile dua tuliyosoma sasa hivi hapo ndio aliyosoma Rasulullah wakati wa kutoka nje.
inavyosemekana, sawa eh? Inavyosemekana kwamba baada ya zile aya alisoma hiyo dua. Tupo eh? Haya. Kwa hiyo anasema wa makara alkafiruna, walifanya mbinu zao makafiri, min bani Israila, katika wana wa Israil, haithu saau, pale walipohangaika, fi qatli Isa, katika kumuua Isa alayhi salam. Famakara Allahu bihim, Allah akapindua mbinu zao, fatarakahum fi dhalalihim, akawaacha katika upotovu wao. Wa alka shabaha Isa, akaingiza sura ya Isa, mfanano wa Isa ala rajulin akhar, kwa kijana mwingine. Wallahu khairul makirina, na Allah ni mzuri zaidi wa kupindua mbinu. Liannahu, kwa sababu la ashadda, hakuna aliyezidi min makarihi, kuzipita mbinu za Allah Taala mtukufu, hayuko aliyezidi kupita mbinu za Allah. Allah ana mbinu nyingi zaidi. Biaadaihi, tena kwa maadui zake, huwezi kumshinda Allah subhanahu wa ta'ala. If Allah alipindua mbinu pale, qala, aliposema Allahu, aliposema Allah, wakati weshaingia ndani, weshatanda ndani, tuko pamoja eh? Alimwambia Isa, ya Isa, Isa wataka kukua, lakini ninachokwambia inni mutawaffika, mimi nitakukamilishia umri wako, muda wako wa kuishi. Inni mutawaffika, hakika mimi nitakukamilishia muda wako wa kuishi uliopangwa duniani. Kama umepangiwa wewe uishi miaka 50, basi utaitimiza kuishi yote uliyopangiwa. Haya sasa naishije? Na jamaa watakani wasema warafiuka ilayya, takunyanyua kwangu huku. Kwa ina maana umri umefanyaje? Umesimamishwa. Na ndiyo maana imani ya Waislamu tunaamini kwamba atarudi tena duniani Nabii Isa alayhi salam kuja kukamilisha muda wake wa kuishi. Tuko pamoja?
Kwa sababu hajakamilisha muda wake aliyopangiwa kuishi duniani. Ilitokea mbinu ya kutaka kuuawa, Allah akamwambia Isa, inni mutawaffika, mimi nitakukamilishia na kuahidi nitakukamilishia muda wako wa kuishi. Wanikamilishia vipi? Warafiuka ilayya, sasa hivi nitachokifanya na kunyanyua kwangu. Kwa hiyo pamesitishwa, eh? Atarudi tena kuja kumalizia umri wake, kama vile ambavyo palisimamishwa maisha ya wale ashabul kafi. Tunajua kisa ya Kafi, eh? Walikwenda wakalala katika pango, Allah aliwasimamishia muda wao, tupo eh? Walipokuja kuamka weshalala miaka 309 pale. Na walipokuja kuamka sio kwamba wameamka vizee miaka 300 sema sara, na walikuwa vijana, waliingia pale vijana. Sasa kama vijana, chukulia miaka mingapi vijana wenyewe? Fanya kama kijana pengine miaka 20 au sio? Alafu ongeza na 309. Ngapi hizo? Huyo hawezi hata kutembea tena akiamka. Wewe ukimuona kwanza utamkimbia, utasema huyu sio binadamu. Lakini walisimamishiwa muda wao wa kuishi, Allah akaupiga full stop. Walipoamka waliamka wakiwa na maumbile yale yale. Tuko pamoja eh? Wakaja kuendelea tena na maisha kama vile Uzairi alivyolazwa. Tushapita Uzairi huko nyuma, miaka 100 ami kalazwa yeye, akaambiwa hata chakula chako hakijaharibika na hivi na hivi. Tunakumbuka tushapita kisa chake. Alisimamishiwa, anarudi mtaani, mwanawe ambaye kamuacha yeye keshakuwa zela kweli kweli. Anarudi anaulizia yeye, anasema jamani, mie ndio Uzairi. Asema aka we mwanao kishakuwa kizee, we Uzairi we vipi uko kijana? Uzairi kaondoka miaka 100 sasa hivi. Kwa sababu Allah alisimamisha muda wake wa nini? Wa kuishi. Kwa hiyo na Isa alayhi salam muda wake aliyopangiwa Allah anaahidi kwamba atamkamilishia. Lakini kwa sasa, kwa sababu kuna uadui wataka wakuue, utakuwa hauna raha. Nitachokifanya, warafiuka ilayya, na kunyanyua huku kwangu uje ukae kwanza. Tupo. Wa mutahhiruka min alladhina kafaru, na nitakusafisha na kutokana na waliokufuru. Tatihiri hii inachokusudiwa mutahhiruka sio kutoharishwa na najisi, eh? Ni kutoharishwa kwa maana ya kulindwa na yale mambo waliokusudia mabaya kumfanyia. Wa mutahhiruka minna, kutoharisha, nitakusafisha nayo, manake nitakulinda tuna hawa wanachokusudia kukutupia wasi hakitokupata kabisa. Wa mutahhiruka min alladhina kafaru, nitakusafisha kutokana na wale waliokufuru. Wajailu alladhina tabauka, na nitawafanya wale waliokubali kukufata kweli kweli wewe, nitawafanya fauka alladhina kafaru, watakuwa wako juu ya wale waliokufuru, waliokukataa, watakuwa na nguvu zaidi wao waliokufuata wewe, tena watakuwa juu ila yaumi alqiyama, mpaka siku ya Kiyama. Thumma ilayya marji'ukum, kisha kwangu ndiyo marejeo yenu, mtarejea. Fa ahkumu bainakum, nitakuja kuhukumu kati yenu. Fima kuntum fihi, katika yale ambayo mlikuwa nyinyi takhtalifuna, mukitafautiana. Huyu asema Mungu, huyu mwana wa Mungu, sijui huyu sijui nani, mtakuja kuhukumiwa kwenye hayo. Idh qala Allahu, pale aliposema Allah kumwambia Isa, ya Isa, ewe Isa we, inni mutawaffika, hakika mimi nitakukamilishia muda wako wa maisha kama ulivyopangiwa. Warafiuka ilayya, na nitakunyanyua kwangu. Wa mutahhiruka, na nitakutoharisha. Min alladhina kafaru, kutokana na wale waliokufuru. Wajailu alladhina tabauka, na nitawajalia wale waliokufuata wewe. Fauka alladhina kafaru, watakuwa juu ya wale waliokufuru kinguvu na kila kitu.
Kihoja, utakuwa na hoja zaidi. Tena watakuwa juu ila yaumil qiyama, mpaka siku ya kiyama. Thumma ilayya marji'ukum, kisha kwangu mimi ndiyo marejeo yenu mtarejea. Fa ahkum bainakum, nitahukumu baina yenu, fima, katika kile ambacho kuntum fihi, ambacho mmekuwa nyinyi katika hilo, takhtalifuna, mnakhitalifiana, mtakuja kuhukumu. Sawa eh? Kwa hiyo Isa alayhi salam hajafa jamani, hakuuawa kama wanavyoamini wenzetu hao kwamba kauawa na baada ya siku tatu akafufuka. Sio kweli.